Nikasema sasa, siku hiyo aliposhindwa sasa, akasema sasa mpango, akajifanya kuwa mgonjwa. Na mimi mlango wangu ule nimeweka wazi wa kioo kidogo, niliweka ile ofisi ya zamani, niliweka wa kioo kidogo. Na huwa nikifanya huduma namweka mlinzi hapo mlangoni jirani hapo. Maana huduma zetu za maombi hizi na ushauri zina mambo. Zina mambo. Basi yule binti akaja amejitanda ushungi, ni mshirika wangu, nimebatiza, na unamwona kabisa ananena kwa lugha. Na ndio maana sio kila kunena kwa lugha ni roho wa Mungu. Lazima tuzijaribu hizo roho, na tunapima kwa neno la Mungu, kwa sababu sio kunena tu, kwa sababu kama unanena alafu hujabadilika, unazini, unafanya uongo, unadanganya, unakuwa kinyume na mchungaji na vitu vingine, ni roho gani hiyo? Sio roho wa Mungu, ni pepo. Pepo. Roho akiingia anambadilisha mtu tabia, mwenendo wake, maisha yake. Roho akiingia, sikiliza, roho akiingia anakubadilisha, unakuwa mtu wa Mungu, unafanana na Yesu, unamtii Yesu. Kunena sio hoja, hoja tunda la Roho. Wagalatia 5 mstari 21 pale hadi 22. Roho akiingia anakupa upendo kumpenda Mungu sana. Unapenda ndugu zako, unapenda mchungaji wako. Ndio roho wa Mungu huyu. Roho gani anayechukia mchungaji? Namwinukia mchungaji. Roho gani huyu? Roho gani asiyempenda mchungaji? Sio roho wa Mungu. Lazima hiyo pepo itoke kwa jina la Yesu. Nataka uamsho. Haleluya. Mtikise jirani yako, mwambie ufurahii. Hii ni operation ya Roho Mtakatifu. Tunataka uamsho, eh? Tunatengeneza. Yule binti akaja amejitanda ushungi. Mimi nimekaa kwenye kiti pembeni. Ndio hiyo nakwambia kuwa haiko, nimekaa kwenye kiti. Amekuja yule binti, macho yamemwiva, amejitanda ushungi. Saa 4 asubuhi. Amekuja ananiambia, George, uwe makini na huyo binti leo. Uwe makini na huyo binti leo. Nikasema si mwanangu huyu. Si ameokoka huyu, amejaa roho na ananena kwa lugha. Lugha zingine za mashetani. Wanakuwa na connection kuzimu. Lazima tuwe na macho. Kuna matapeli wameingia kanisani kuliharibu kundi. Hata Yuda alisema. Kisoma Yuda ile. Kuna wengine walioandikiwa hukumu wameingia kanisani ili waliharibu kundi. Sasa macho, masikio yatakupa tahadhari wewe. Ndio maana tunasema lazima tufufuke. Lazima tufufuke. Lazima tufufuliwe ili tuone kama Yesu anavyoona. Sema amina. Wengine wananishangaa hawanielewi. Usinishangae, mwambie jirani yako usimshangae mchungaji hajaleta kitu kigeni, ni neno hili. Haleluya. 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 Robo sakaraba. Nimekaa hapa nikasema sawa, maana lazima antena zako ziwe wazi. Nimekaa pale nikasema okay, nikamuuliza binti una shida gani? Mchungaji, nina sijalala usiku kucha. Hadi nimeenda hospitali, hali ni mbaya. Kwa hiyo mchungaji, nimekuja mchungaji. Kifufuliwa rohoni kuzuri, unashishi kwa uhakika, hutapatwa na majanga ya ghafla ghafla. Nikasema unauma eh? Kwa hiyo nahitaji maombi mchungaji. Sasa mimi na kawaida namwekaga shemasi wangu mlangoni, chochote kitakachotokea. Ndio maana Yesu alituma wawili wawili. Mlinzi bwana. Baadaye sasa kilichotokea nikatoka kwenye kiti nataka kwenda kumwambia, ananiambia unapokwenda uangalie, hata kama ukijaa roho usifumbe macho. Ndio maana tunapokemea pepo hatufumbagi macho, tapigwa ngumi ya macho. Pepo zimepigaga watu, zimewatoa chongo wengine. Hilo ni somo lingine kufundisha namna ya kuombea pepo. Unafumba macho kwa jina la Yesu. Kuna binti yangu mmoja alipigwa siku moja. Pepo limekasirika, limechukia, anakemea kwa jina la Yesu. Akapigwa ngumi hapo pakaumuka, mpaka naye akajaribiwa kabisa, unanipigaje? Kumbe anapigana na pepo. Unamwonea tu Pale ofisini. Nikasema katika jina la Yesu, kila roho ya udhaifu na mateso ninaikemea. Napeleka mkono. Yule binti alichomoa kisu kirefu. Wewe nakutaka wewe. George unatutesa, George unatutesa. Kwa nini unatutesa Mtwara hii? Nimekuja kukuua. Na alikuwa na nguvu, mapepo unayajua. Sasa mimi mafunzo ya kijeshi alinisaidia saidia mazoezi, ndio maana fanyeni mazoezi ya mwili yanakuwa kidogo. Sasa mafunzo ya kijeshi nikampangua kisu anakileta shingoni. Sio hadithi, ni mambo yaliyo wazi. Alileta kishingo na kuua. Nimekutafuta nimeshindwa. Leo ninakumaliza wewe George. Unatutesa tesa Tanzania hii. Kila mahali unakokwenda unatutesa. Na kumaliza George. Kaleta kisu shingoni. Sasa nikapangua kisu, nikapangua mkono na huku nikampiga ngwala kwa jina la Yesu. Sasa hayo ni matokeo ya Roho Mtakatifu, sio ya kufanya kila wakati. Ni tukio hilo ilinisaidia tu. Huku naita kwa jina Yesu, nikakuta kijana wangu liko njoo njoo njoo. Maana alikuwa mtu mwema, lakini alikuwa ni ana nguvu za kipepo. Ndio kuja pale nakemea kwa jina Yesu, nakamata, choma kisu, kachomoa kisu kwa jina Yesu, kemea wote, unatutesa wewe, wewe unatutesa, mambo yetu yanafanikiwa, na nilikusudia nikuwekee sumu. Wale wako wamewahi kunitoa, nilikusudia nikuwekee sumu kwenye juisi, nikuwekee sumu kwenye maji, nilikusudia.